Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwari wa sirril asrar sayyidil mukhtari wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an, na leo tunaendelea Suratul Takaathur. Allah ameiita Suratul Takaathur kwa sababu at-takathur ni kutaka wingi, yani kutafuta wingi, na wingi anaokusudia Allah ni hapa ambapo akili nyingi za watu zimelala kutafuta, mathalan mali, kutafuta wingi wa watoto, kutafuta wingi wa vyeo, ndio makusudio yake. Sura hii ina aya 8. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir, kalla sawfa ta'lamun, thumma kalla sawfa ta'lamun, kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, latarawunna aljahim, thumma latarawunnaha 'aynal yaqin, thumma latus'alunna yawma'idhin 'anil na'im. Sadaqallahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kusema alhaakumut takathur, kumekushughulisheni kutafuta wingi wa mali, jaha na watoto. Alhaakumut takathur, kumekushughulisheni kutafuta wingi wa mali, jaha na watoto. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mtakapoingia makaburini. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mtakapoingia makaburini. Mwenyezi Mungu anakusudia kuianza aya yake ya kwanza hii ya Sura Takathur kwa kwamba kilichowashughulisha watu ni kutafuta wingi. Wanataka mali kwa wingi, vyeo kwa wingi, watoto kwa wingi. Lakini anasema Mwenyezi Mungu akituonesha ya kwamba tahadhari ya mja kwa mambo haya ni kwamba ajue mipaka yake, sio kutafuta kupata tu, hata kama ni kwa dhulma, kwa kumwaga damu au kumdhulumu mtu, kumuondosha heshima mtu. Hapana, iwe ni kutafuta kwa njia anazotaka Mwenyezi Mungu utafute, lakini vile vile ujue ya kwamba kadiri utakavyotafuta na namna utakavyopata, lakini kuna siku utaingia kaburini, na kaburi itakuwa ndio mwisho wa yote hayo. Ukiingia pale, maana yake hata kama ulikuwa na mali nyingi, ulikuwa na vyeo, ulikuwa na watoto wengi, utawacha vyote huku. Lakini vipi ulijitayarisha kuiendea safari yako? Allah anatukumbusha kwamba hata zurtumul maqabir, mpaka mtakapoingia makaburini. Kalla, sivyo hivyo. Naam, kalla, sivyo hivyo. Saufa ta'lamun, karibuni mtajua. Thumma kalla, kisha sivyo hivyo. Saufa ta'lamun, karibuni mtajua. Nini Mwenyezi Mungu anakusudia kutuambia kwamba tutajua karibuni? Tutajua ya kwamba maisha haya ni ya mkato, ni ya mpito, yana mwisho. Lakini tutajua ya kwamba kuna maisha mengine baada ya haya ambayo ni khairun, ni maisha bora zaidi kuliko haya, lakini vile vile abqa, ni maisha yenye kubakia, hayana mwisho. Sasa vipi utajitayarisha kujiandaa na safari yako? Na matayarisho yanaanza hapa katika ulimwengu leo. Naam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla, sivyo hivyo. Lau ta'lamun, lau mungelijua ilma al-yaqin, ujuzi wa yaqini. Lau mungelijua ule ujuzi wa yaqini wa uwepo wa hayo ambayo Allah anatuzungumzia kwamba yatakuwepo, moto wa jahannam upo na adhabu ya Mwenyezi Mungu ipo, basi mngelikuwa hamna mashaka mashaka, ingelikuwa mna ujuzi wa yaqini, basi mngelikuwa hamna mashaka, na anakusudia Mwenyezi Mungu hivyo. Kalla, sivyo hivyo. Lau taalamun, lau mungalijua ilma al-yaqin, ujuzi wa yaqini, latarawunna aljahim, kwa hakika mtauona moto. Latarawunna aljahim, kwa hakika mtauona moto. Aljahim ni katika majina ya moto wa jahannam. Latarawunna aljahim, kwa hakika mtauona moto. Kwa sababu mlijishughulisha sana dunia, mkakusanya mali kwa dhulma, kwa namna mliotaka, wala mlipozipata hizo mali, pia mlipata mali hamkuzitolea sadaka, hamkuwapa wenye haki za kupewa, kuwapa sadaka zile na zaka. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika mtauona moto. Thumma latarawunnaha, Kisha mtauona huo moto aina alyaqin, kwa jicho la yaqini. Thumma latarawunnaha, kisha mtauona huo moto aina alyaqin, kwa jicho la yaqini, ule pale mnauona. Thumma latusalunna, kisha mtaulizwa yauma idhin, siku hiyo, ani naim, kuhusu neema. Thumma latusalunna, kisha mtaulizwa yauma idhin, siku hiyo, ani naim, kuhusu neema. Mtu siku ya Kiyama ataulizwa kila neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, neema ya uhai, neema ya elimu uliyopewa, neema ya uzuri wa sura, lakini neema ya mali, vyeo na mambo mengine yote haya. Siku ya Kiyama ataulizwa mtu, uliitumia vipi neema hiyo ya mdomo niliyokupa? Umetumia vipi neema masikio? Na kila neema iliyotuzunguka siku ya Kiyama atakwenda kuulizwa mtu. Ndugu zangu watukufu, sura kama hizi Mwenyezi Mungu anatutahadharisha na matukio yatakayokuja. Anatahadharisha tuishi vipi katika ulimwengu ili tupate na salama na tupate nusura. Tunamwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie wenye kukisoma kitabu chake na kukifahamu, na hali kadhalika tuwe ni wenye kukifanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie, atuepushe na moto wa Jahannam, atukinge nao, atujalie tuwe katika waja alioturidhia na waja tutakaoingia peponi. Wallahu a'lamu, billahi tawfiq.